Hali gani, na nikukaribisha mtazamaji wa TBC katika kipindi maalum kinachohusiana na siku ya mwanamke duniani. Ni kutoka Zanzibar, Ikulu mjini Unguja, ambapo leo nitakuwa na Mhandisi Zena Said ambaye yeye ni katibu mkuu kiongozi wa kwanza mwanamke. Ni nafasi ya kuonesha namna ambavyo ni shupavu au ni mwanamke shupavu, na kupitia yeye wanawake wengi watajifunza mengi kutokana na nafasi hiyo. Ungana nami katika kipindi hiki kutoka mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Swaumu Mavura.
Zena Said ni mtoto wa Mzee Ahmed Said pamoja na Raya Ali ambao bahati mbaya Mwenyezi Mungu arehemu ameshafariki wote wawili. Lakini mimi ni mke wa Hamidu Majala na ni mama wa watoto watatu. Lakini pia mimi ni ndugu wa kaka kadhaa na dada kadhaa, ni jirani, ni rafiki wa watu wengi. Lakini pia ni mtendaji katika serikali. Kwa hiyo kwa ujumla wake mimi ndio hivyo, nina kofia nyingi kwa wakati mmoja ambazo kila mtu of course ana kofia zake nyingi pia kwa wakati mmoja. Historia yangu mimi, wazazi wangu wote wawili ni asili ya Pemba. Walihamia Tanga mwaka 66 wakati wanatafuta maisha yawe mazuri zaidi. Mimi nilizaliwa Tanga miaka ya mwanzoni mwa 70. Wakahama tena kuelekea Dar es Salaam kwenda kuendelea kutafuta maisha mazuri. Kwa hiyo na mimi nikaenda kule nikiwa na miaka 2 tu. Kwa hiyo nimekulia Dar es Salaam. Nimesomea Dar es Salaam msingi mpaka sekondari. Msingi nimesoma Ubungo National Housing, lakini sekondari nimesoma Jangwani form 1 mpaka form 6. Nikiendelea na swala la elimu, nilipata degree yangu ya kwanza Uturuki, degree ya pili Italia, na pia juzi kati hapo mwaka jana nimefanya postgraduate diploma ya economic diplomacy kwenye chuo cha diplomasia pale Dar es Salaam. Safari ya uongozi wa kiuteuzi ilianza mwaka 2016. Wakati huo nikiwa ni mtumishi wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS. Pale ilikuwa ni mkuu wa kitengo cha manunuzi, lakini sio manunuzi yote, maana kuna mkurugenzi yeye ndio overall anaangalia masuala ya manunuzi ya umma. Mimi nilikuwa naangalia upande wa manunuzi ya wanaita kama masuala yote yanayohusiana na works, goods na consultant service. Mfano pia unapotaka kuuza mali za umma kwa kutumia sheria ya utumishi, sheria ya ununuzi wa umma, nilikuwa mimi ndio nashughulika nao. Kwa hiyo ilikuwa nafasi ya kwanza hii ya kawaida kwa mtendaji mkuu wa TANROADS aliniteua kuwa kushika pale. Lakini mwaka huu 2016 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliniteua kuwa katibu tawala mkoa wa Tanga. Kwa hiyo pale nilikwenda na nikaanza kazi kuanzia hiyo mwezi wa 4 mwishoni mwaka 2016, na niliweza kuhudumu pale kwa takriban miaka 3 na miezi nafikiri 8 inafika kama sikosei, kwa sababu kuanzia wakati huo ni mpaka Januari mwaka jana tarehe 31 ndio ikatangazwa nafasi ya uteuzi tena ukaenda kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati, ambapo na yenyewe nilihudumu kwa kipindi hicho mpaka tarehe 31 Disemba mwaka jana huo 2020 ndio nikateuliwa sasa, ambao uteuzi ulianza tarehe 1 lakini tangazo kutoka tarehe 31 kwamba nimeteuliwa kushika nafasi hii ambayo nipo sasa hivi. Ni dhima kubwa. Kazi unayopewa kwa kweli si ndogo. Kwa hiyo kunakuwa na hofu ya kwamba nimeaminiwa, yes, lakini je, nitakidhi matarajio yaliyoniamini? Kwa hiyo lipo. Kwa maana hiyo sasa, kwa sababu ni dhima kubwa, na inabidi niwajibike ipasavyo kuweza kukidhi matarajio ya walioniteua, lakini niweze kuitendea haki hii nafasi kwa kuhudumia vizuri wananchi kwa mujibu wa sheria, taratibu na miongozo iliyopo.
Kuwa katibu mkuu kiongozi maana yake nini?
Maana yake ni dhamana kubwa niliyokabidhiwa ya kuwa kwamba mimi ndo haswa msimamizi mkuu wa masuala ya utumishi wa umma ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hili ni jukumu kubwa kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu watumishi wana mambo mengi. Kuna masuala ya nidhamu natakiwa kuyasimamia, lakini masuala ya uwajibikaji, lakini pia na maslahi yao. Kwa hiyo ni vitu vingi natakiwa kwa pamoja. Lakini kwa kazi yangu mimi hii ya katibu mkuu kiongozi, pia ukiangalia title yake inaanza na katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo kwa nafasi ya kama katibu wa Baraza la Mapinduzi nina jukumu pia kubwa la kuwa naendesha vikao vya makatibu wakuu wote. Mimi ndio mwenyekiti wao, na pale majadiliano ya nyaraka mbalimbali za kiserikali zinazotakiwa baadaye kwenda Baraza la Mapinduzi kutolewa maelekezo na maamuzi mbalimbali.
zinajadiliwa, kuanza kupata sasa mchango wa kitaalam kutoka kwa makatibu wakuu. Lakini pia nikitoka hapo, mimi ndio katibu pia wa Baraza la Mapinduzi, kwa lazima kusimamia uitishaji wa vikao kwa kushirikisha mwenyekiti kutokana na ratiba anataka tuendeje. Lakini maamuzi yote yanayotoka pale sasa mimi ndio pamoja na sekretarieti yangu kuandikia sasa mawaziri mbalimbali, wizara mbalimbali, maelekezo yanayohusu masuala mbalimbali wayatekeleze. Lakini kuwafuatilia wametekelezaje na kurudisha mrejesho kwenye baraza. Kwa pia hizo ni katika kazi ambazo nimefanya. Otherwise kusimamia utumishi wa umma kama nilivyosema, makatibu wakuu na kuangalia utendaji kwa ujumla na kumshauri Mheshimiwa Rais kama mimi msaidizi wake upande wa masuala ya utumishi wa umma.
Binti mwenye malengo ya kufikia ulipo wewe sasa hivi afanye nini ili kuweza kutimiza malengo yake?
Swali zuri, na hili halihusu tu binti, actually linahusu mtu yoyote anayetaka kufikia nafasi yoyote ya juu, si lazima hiyo ya katibu mkuu kiongozi, kwa sababu hii ni moja tu, lakini zipo nafasi nyingine kubwa tu ambazo zinaweza zikafikiwa. Lakini kufikia huko inatarajiwa kwamba wewe mwenyewe lazima uwe ni mwadilifu, unafanya kazi kwa bidii, unajiongeza, unafuata sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa mambo mengi, lakini si hilo tu, pia na tabia yako mwenyewe kibinafsi lazima iwe nzuri. Kwa sababu nafasi za kiongozi hizi za uteuzi zinapokuja, unaangaliwa wewe kitaaluma ukoje, unayo elimu inayotakikana kutokana na nafasi husika, lakini utendaji wako pamoja na kwamba unao taaluma ukoje, uko vizuri, unajiongeza, unafuata sheria na taratibu zilizopo, lakini pia unaangaliwa tabia yako ya kibinafsi. Je, wewe ni mtu ambaye unaunganisha watu au unatenganisha watu? Pengine ukiwa sehemu unatengeneza makundi, sasa hufai kuwa kiongozi, ukienda kupewa uongozi utaharibu. Ni mtu ambaye wewe si mtunzaji siri, na kama unavyosikiliza viapo vile unasema tutatunza siri. Kama mtumishi wa umma lazima utunze siri. Kwa hiyo kama una tabia nyingine na makando kando mengine, unaweza ukawa na sifa ya kielimu, unaweza ukawa na sifa ya kiutendaji, lakini ikakwaza tabia yako. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa kuwa na mambo mengi. Kwa kama ni binti au hata ni mtoto wa kiume, yeyote yule anataka kufikia nafasi zote za juu, ni lazima ajitume kwa kufanya kazi kwa bidii, lakini pia awe na tabia nzuri, lakini afuate sheria na taratibu, ajiongeze. Sasa haya mengine yanakuwa majaliwa, kwa sababu hizi nafasi za teuzi inategemea na mteuaji anataka kumteua nani. Wenye sifa wako wengi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama amekupa neema na wewe ikawa bahati yako utateuliwa, lakini kawaida tenda kwamba unaitendea haki nafasi yako ulipo, bila kuwa na matarajio kwamba lazima kwa kutenda huku niteuliwe kuwa fulani, kwa sababu isipotokea sasa utakata tamaa na utasema sasa kwa nini nahangaika kujituma. Sasa itakuharibia wewe mwenyewe. Wewe chapa kazi, wakukuona watakuona, ikiwa riziki yako utapata uteuzi.
Asante. Sasa tuende kidogo kwenye mambo ya nyumbani. Wewe ni mke, ni mama, lakini pia ni kiongozi mkubwa serikalini. Hiyo ni ishara ya kuwa ni mwanamke shupavu, lakini pia unawezaje kumudu majukumu yako yote hayo kwa wakati mmoja?
Kwa ujumla wake mimi ninavyoona wanawake kwa ujumla wao wote ni mashupavu kwa njia moja au nyingine. Kwanza ukiangalia tu kwa Mwenyezi Mungu alivyotuumba kwamba sisi ndio wabebaji mimba na dhiki yake inayokuja nao miezi 9 unabeba mzigo hutui. Na kila siku unaongezeka mpaka ifike miezi 9 na kujifungua kwa shida kubwa. Hiyo ni ushupavu na ujasiri mkubwa. Sasa hapo ndo inakuja umekuwa ni mama. Lakini unapokuja kama una uongozi sasa, wewe uko utumishi wa umma au hata utumishi wa binafsi, mradi wewe umekuwa ni kiongozi, pia hiyo ni ushupavu mwingine unaingia hapo. Kwa hiyo lakini pia hata kama ni biashara yako au shughuli yako binafsi na wewe ndio unaiongoza pale, bado ni kazi kubwa. Lakini hata kama ni mwajiriwa wa kawaida, zile kazi unazozifanya ukichanganya na majukumu mengine haya ya mke, mama na kazi, bado kwa kweli inahitajika ushupavu mkubwa, hasa ukichukulia kwamba kwa jamii zetu hizi nyingi mwanamke unatarajiwa kazini ufanye kama mwanamume anavyofanya, tena ili uonekane unafaa basi ufanye zaidi. Alafu kutoka hapo ukirudi nyumbani pia ukafanya majukumu ya nyumbani mengine yote, wakati huo mwanamume amekaa anaangalia TV, amerelax. Unaona? Kwa hiyo kwa kweli inahitaji moyo, na wanawake ni wajasiri na mashupavu. Kwa hiyo mimi niwapongeze popote pale walipo, tunafanya kazi kubwa. Tuwaombe wanaume mtusaidie, tusichoke sana. Tukichoka sana tutashindwa majukumu mengine pia ya msingi, alafu mtaanza kulalamikiza.
Mimi niseme tulikubaliana na mume wangu kuanzia mwanzo kabisa kwenye ndoa yetu, kwa sababu tulijua kwamba nikimaliza kusoma nitafanya kazi hivi, kwa hiyo lazima tuwe na utaratibu ambao utanifanya mimi nisichoke nikashindwa kufanya majukumu yangu ya msingi. Na kwenye hilo sitarajii kwamba mimi nitafanya kazi za kiofisi nilikuajiriwa alafu nije nyumbani nianze tena kuanzia scratch kama yule ambaye hajafanya kazi za ofisini. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba tutaweka wasaidizi wa kutusaidia. Kwa hiyo nashukuru kwamba mume wangu si katika wale wanaume ambao wanasema mimi sili chakula cha house girl, mimi sifulii nguo, na wapo nasikia wa namna hiyo. Na naonea huruma wake wenye waume wa namna hiyo, mimi kwangu tofauti. Kwa hiyo tulikubaliana na tuliridhiana. Kwa hiyo tulikuwa na wasaidizi wa kutusaidia. Tukiwa peke yetu kabla watoto, msaidizi anakuwa mmoja, watoto wakiwepo wakiwa wachanga wanakuwa wasaidizi wawili, ili mtu usimpe mzigo wa kulea mtoto na huku kufanya kazi za nyumbani. Kwa hiyo maisha yameenda vizuri alhamdulillah, watoto sasa hivi wamekuwa, hainisumbui. Na najua ulikuwa na hamu kujua kama napika au nini. Mimi kupika najua, ila sio mpenzi kihivyo wa kupika. Kwa hiyo nilikuwa mara moja moja wakati huo, nilisema kwamba tuna wasaidizi, lakini wakati mwingine wa weekend hivi kuwafurahisha watoto wangu hasa, kwa sababu mume wangu sio mpenzi sana wa vyakula hasa vile alivyozoea ndo anavitaka. Sasa ile kuwafurahisha watoto vyakula wanavyoviona kwenye TV, kuvipika nini, nilikuwa naingia napika walipokuwa wadogo. Sasa hivi washakuwa wakubwa tena, sasa sihangaiki.
Sawa, umesema wewe ni haukuwa mpenzi wa kupika. Ulikuwa mpenzi wa kitu gani na sasa hivi unakimisi kwa namna gani?
Katika vitu nilivyokuwa navifanya hamna ambacho nashindwa kukifanya sasa hivi, ni vile vile, kwa sababu mimi sio mtu wa mizunguko. Kwa hiyo nikitoka kazini narudi nyumbani, nitakuwa naangalia TV. Zamani nilikuwa mpenzi wa kuangalia TV, sasa hivi si sana. Kwa hiyo napenda sana zaidi kusoma vitabu, ambacho naendelea kusoma vitabu, kwa sikosi hiyo fursa. Kuangalia labda kwenye wanaita YouTube ile kwenye topic mbalimbali ambazo nahisi zitanijenga. Kwa hiyo fursa naipata tangu wakati huo, naendelea kuipata sasa hivi. Kwa hiyo hamna kilichobadilika kikubwa. Uzuri ni kwamba masaa ya kufanya kazi ukiwa mtumishi wa kawaida na ukiwa kiongozi yanafanana tu, ni yale yale saa asubuhi mpaka jioni. Ukubwa tu wa kofia pengine umeongezeka, lakini ukifika jioni unaivua ile kofia papo, unaiweka mahali, unaingia kwenye wewe sasa ni mama pale nyumbani, utafanya yale ambayo mmejipangia sasa kwamba unataka kufanya nini kwa nyumbani pale. Kuna dhana imejengeka kwenye jamii kwamba pengine mwanamke akisoma akapata kazi akaanza kupanda vyeo, labda heshima na nidhamu kwa mumewe inaondoka au inapungua. Sasa anayesema hivi sijui amefanya utafiti kwa kiasi gani, lakini mimi naamini hili kama linatokea linatokea kote. Sema wanasema kwa baharini papa, lakini wengi wapo, kuna manyangumi makubwa zaidi. Hili wanaume wanalifanya sana. Wanaenda wanaoa vijijini kwao huko, wanasoma, baadaye wanapanda vyeo, wanaanza kuona huyu mkewe aliyotoka naye kijijini sasa hivi si hayuko kwenye hadhi yake. Wanawaacha, wanawadhalilisha, wanawatelekeza, hamna mtu yote anasema. Lakini ikitokea mwanamke mmoja tu aliyokuwa labda amepanda akafanya hivyo, basi inaonekana kama ni jamii nzima ya wanawake ndio wanafanya hivyo. Kwa hiyo hili si sahihi. Si sahihi kuchukua makosa ya mwanamke mmoja wawili watatu kufanya kwamba jamii nzima ya wanawake kwamba ndio wako hivyo. Na mimi ni mfano hai, mimi na mwezi wa 6 natimiza miaka 29 ndoa. Na mimi kuanzia degree ya kwanza nimeipata nikiwa kwa mume wangu. Ya pili na yote hayo, na hizi nafasi zote nimezipata nikiwa kwake. Heshima yangu haijawahi kupungua. Sana sana inazidi kwa sababu na appreciate support anayonipa. Angekuwa mkorofi, angekuwa hanipi peace of mind, ningeweza kuwa pengine siwezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo inawezekana ni tabia binafsi ya mtu, ila wasiwe na hofu, wasiwe na hofu. Cha msingi nachokiona ni kingine ni kwamba pengine anaposoma mwanamke anakuwa anajua haki zake zaidi. Kwa hiyo ile fursa ya mwanamume kumuonea inakuwa haipo. Kwa hiyo tuchukulie kwamba wanaume badala ya kuwa na hofu ni kwamba wajue wanawake wana haki zao. Kwa hiyo atakapozisema usihisi ni kwa sababu amesoma, ni kwa sababu amezifahamu, sasa anataka na wewe uzifate. Sasa wengine wanachukulia kwamba akianza kusema kwamba hii ni haki yangu, anasema ni kwa sababu umesoma au kwa sababu sasa hivi umepanda cheo, wanahisi ile na uhusiano, ni kwamba tu alikuwa hajui vile vitu. Whether amesoma hajasoma, zile haki alitakiwa atekelezewe kuanzia mwanzo. Sasa jamii ya wanaume wasichukulie kwamba kwa sababu wanawake hajui haki zao wakawa wana undermine, baadaye wakizijua wakaanza kusema wamekuwa wakorofi kwa sababu ya kusoma, kwa sababu ya kupata vyeo. Hiyo si sahihi. Na ndio maana kwenye hii siku ya wanawake mimi nipende kutoa wito kwa wanaume na wanawake.
Jamani, ni vizuri tukajua haki zetu, lakini pia na wajibu wetu. Wanaume, tekelezeni wajibu wenu, wapeni wanawake haki zao. Hali kadhalika wanawake na wenyewe wajue wajibu wao na wape haki zao wanaume. Sisi ni partner, sio maadui. Unaona, kwa hiyo haina haja ya kutaka kumkomoa mwenzako, kumkomesha mwenzako. Mnapokuwa kwa pamoja mnafanya familia iko vizuri, hata ile familia inakuwa, watoto wanakuwa wenye afya ya mwili, akili pia na kiroho, kuliko ikawa ugomvi, mizozo kila siku, wala watoto hawawezi kuwa watoto wazuri. Na kama itakuwa ndio jamii nzima iko hivyo, tutapataje viongozi waliokuwa madhubuti? Kwa hiyo ni jambo la msingi sana wote kuheshimiana, kujua haki zetu na kuweza kuzitekeleza na kuongeza mapenzi baina yetu. Kusema mimi nataka nitoe shukrani kwa wote, nitoe shukrani kwa kweli kwa wote ambao wamenijenga kufikia hapa. Kwa sababu sisemi mimi kwamba ni mjuzi zaidi, ni kudra ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu amewatumia watu kadhaa kunifikisha mimi nilipofika. Na nianze kutoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ameniteua mimi mwaka 2016 kuwa katibu tawala mkoa wa Pwani. Katibu tawala mkoa wa Tanga. Hiyo nafasi ya katibu tawala hata nilikuwa sijui rasi ni nani. Najiuliza naenda kufanya nini mimi hii? Kwa kuna kitu labda yeye aliona ambacho mimi hata sikujua kama ninacho. Lakini nishukuru kwamba nilienda nikajifunza. Nilikuwa na mkuu wa mkoa mzuri sana ambaye endelea kuwa Tanga pale, Martin Shigela. Nilifanya naye kazi vizuri. Nilikuwa na wakurugenzi nilishirikiana nao vizuri, wote wa Tanga, wakuu wa wilaya, watumishi wengine wa umma, private sector na wananchi kwa ujumla wa mkoa wa Tanga. Kweli tulishirikiana vizuri. Nilipotoka pale kuwa katibu mkuu, kwa kweli sikupata shida. Na shukrani nyingine narudisha tena kwake kwa Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu yeye tena akaniteua kuwa katibu mkuu Wizara ya Nishati. Kwa pale nikapata experience nyingine. Uzoefu niliopata kuwa kama katibu tawala mkoa wa Tanga ulinijenga sana, kwanza kujua serikali inavyofanya kazi, shida za wananchi zikoje, sekta mbalimbali za kiuchumi, za kielimu, za kiafya na kadhalika zinafanyaje kazi. Kwa sababu mimi pale unakuwa katibu tawala mkoa kama vile ni katibu mkuu fulani wa wizara zote ndani ya mkoa wako, kwa sababu unasimamia kila sekta. Kwa hiyo ilinisaidia sana. Nilivyoenda nishati sikuweza kupata shida, kwa sababu ni tayari najua kama afisa masuuli wajibu wangu ni nini. Ni kuanza tu kusoma ile sekta niliyopewa pale kuifanyia kazi. Lakini pale cha ziada nikaanza kuona, kwa sababu vikao vya makatibu wakuu nikawa naingia, ambapo sasa hivi mimi ndio mwenyekiti wake. Kwa hiyo kuna vitu nilijifunza pia kama katibu mkuu. Yote hiyo namaanisha ilinijenga mimi kufikia nilipo. Lakini kabla kuteuliwa kama katibu tawala wa mkoa wa Tanga, mtendaji mkuu wa TANROADS pia naye aliniteua kwenye nafasi fulani ya ukuu wa kitengo kama nilivyosema, masuala ya manunuzi. Pale nafikiri ndio nilipoanza kuonekana utendaji wangu. Kwa hiyo naenda mshukuru sana uongozi mzima wa TANROADS. Kwa kweli watu wengi wamenijenga kote nilikopita. Kuanzia TANROADS imekuwa kama family, Tanga kama family, nimeenda nishati muda mfupi lakini na yenyewe kama family. Makatibu wakuu nimeshirikiana nao vizuri sana. Msiba wa Balozi Kijazi umeniumiza mno, yaani tena sitaki kutaja tena kwa sababu naweza nikalia. Kwa kweli ilikuwa ni pigo kubwa. Maana nilikuwa na mengi ya kwenda kujifunza kwa sababu yeye ni mzoefu kwenye katibu kama katibu mkuu kiongozi, lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu ameweka kudra yake. Lakini kikubwa pia nimshukuru sana mume wangu na familia yangu, wamekuwa supportive sana. Kaka zangu, dada zangu. Kwa kweli karibu kila mtu naye interact naye amekuwa mwema na nashukuru hata yule ambao nilihisi amenikera kuna funzo alinipa. Kwa hiyo mimi nawashukuru wote kwa ujumla niliopata kukutana nao watu wote wamenijenga kufikia hapa nilipo. Lakini mwishoni na sio kwa umuhimu, nimshukuru Dr. Mwinyi kwa kuniamini na kuniteua katika nafasi hii. Kwa kweli ni dhamana kubwa amenipa, lakini na mimi niahidi kwamba nitaifanyia kazi na kuitendea haki nafasi hii. Mwenyezi Mungu aniwezeshe.
Asante, ni kushukuru sana. Bila shaka nimefahamu mengi na mtazamaji wetu amefahamu mengi kutokana na haya yote ambayo umetujuza siku ya leo. Mtazamaji wa TBC, tulikuwa na Mhandisi Zena Saidi ambaye yeye ni katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambaye amezungumza mengi kuhusiana na mwanamke, hasa ukizingatia kwamba mwezi huu ni mwezi ambao ndani yake kuna siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi Machi kila mwaka. Wanawake wote duniani huunganika kusherehekea siku ya mwanamke duniani, wakijadili masuala mbalimbali yanayomkuta mwanamke, ikiwemo ni pamoja na changamoto na namna mbalimbali za kufikia mafanikio mbalimbali katika jamii. Wanasema ukimuelimisha mwanamke ni kuelimisha jamii. Mimi ni Swaumu Mavura, endelea kubaki nasi.
Wanawake oye,